Watamu kaunti ya Kilifi wanufaika kwa kupokea mafunzo ya kidijitali kutoka kwa mpango wa Ajira Digital. Vijana hao zaidi ya 25,000 wanaoendelea kupokea mafunzo kutoka kwa mpango huo wameelezea wanahabari furaha walionayo kufuatia mradi huo na kutoa shukrani zao kwa wahisani wa Ajira Digital. Lengo la mradi wa Ajira Digital ni kubuni nafasi toshelezi za ajira kwa kufanikisha mafunzo kwa vijana ili kutimiza azma ya kuwanusuru vijana hao kutoka kwa hulka za uhalifu.
Our program usually wants to focus with 70% women, but for like Watamu, it's challenging because of the cultural aspect, getting ladies to come and stick to the 2 days training and 2 weeks mentorship. So it's usually a challenge, but tunang'ang'ana. We are working with the chief, local administration, and the sheikhs and the religious institutions to ensure more women and girls can come and join this program.
Saying the world is changing to digital, and I think everybody should embrace it because unemployment ni shida kubwa ambayo inatu affect na people wasomi wanakuwa wengi, so fighting for these jobs ambazo tunazisomea sahii inakuwa ngumu. So I would advise people to embrace hizi kazi za online because online provide a space for everybody. Sahii I'm doing influencing. So nilifanya content writing na nikafanya transcription na nilikuwa natafuta kazi sana sana kwa Upwork, but the challenge with Upwork inahitaji uwe na kompyuta yako na pia uwe na internet yako. So nilipata job later ikawa cancel because hiyo time ya kuifanya ilikuwa ni ngumu, sina kompyuta mpaka ni access office za ajira.
Nilipokuja hapa ndo nikaziona ya a lot of platforms, na ukiingia huko like per day unaweza make like $3, like only for a few minutes unapata $3, which is like 300. So kama ungebaki home, of course you won't get hizo pesa. So like it has really helped me, na like we have a lot of other youths from Watamu wamekuja, and it is spreading. We have to take the challenge as ladies. Yeah, because if we really wait for people, for the opportunities to come at our doors, they will never come. So we have to start in engaging in things concerning the youth.
Tukiendelea, tukiangalia, tukiendelea. Previously. So kama hiyo Upwork na Fiverr. So bid account